Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax Mbunge ameongoza zoezi la upandaji miti makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino jijini Dodoma. Hii ni kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Viongozi wengine walioungana na Mheshimiwa Dkt. Tax ni Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Hamis Hamza Hamisi, Mheshimiwa Rosemary Senyamule Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Kaimu Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mkuu wa tawi la utawala Brigadier General Hassan Mabena, Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Bwana Humphrey Mniachi, pamoja na Kamishna wa Utafiti na Maendeleo ya Jeshi Rear Admiral Michael Mumanga. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, fuatana nami basi kujionea.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Awali ya yote napenda na mimi kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo hii hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa katika shughuli hii ya upandaji miti ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Nawashukuru sana Ofisi ya Makamu wa Rais na Muungano na Mazingira kwa kunialika na kupendekeza makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa iwe sehemu ya historia ya kupanda miti ya kumbukumbu ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwetu sisi hii ni fahari na heshima kubwa kwa kuzingatia jadi yetu ya kutunza mazingira, na tunawahakikishia kuwa miti tutakayoipanda na ambayo tumekwisha ipanda tutaendelea kuitunza. Mheshimiwa Naibu Waziri, umeeleza kwamba tukihitaji elimu tukuone. Nafikiri leo hii umetumia fursa hii kutupa elimu ya kutosha. Tunakushukuru sana sana, na kweli tutaendelea kupata elimu kwa sababu yale tunayoyafanya kama ulivyosema, wakati mwingine umuhimu wake haueleweki. Tunafanya tu kama ni routine. Imefika siku tunasherehekea hiki na kile, tunakutana kupanda miti, lakini madhara ya kuharibu mazingira ni makubwa kama ulivyosema, na faida ya kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira ni kubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa elimu hiyo, na tunakushukuru pia kwamba wizara yako imekuwa mstari wa mbele kuyaishi maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa ni kirara katika kutunza mazingira ikiwa ni pamoja na kupanda miti. Sisi kama Wizara ya Ulinzi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunayatekeleza yale ambayo anayatamani kuyaona, kuwa na Tanzania ya kijani, lakini pia kuwa na Dodoma ya kijani. Waheshimiwa wageni waalikwa, tunapojumuika hapa leo kwa shughuli ya kupanda miti, tunafanya hivyo kama ishara ya kujali na kulinda mazingira yetu, lakini pia kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ishara ya kudumisha umoja na mshikamano wetu kama taifa moja lililoungana. Kupanda miti sio tu ni hatua muhimu kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, bali pia ishara ya matumaini na ustawi wa taifa letu. Sote tunafahamu umuhimu wa mazingira yetu na jukumu letu la kuyalinda kwa ajili ya vizazi vya sasa, lakini na vizazi vijavyo. Kupanda miti ni njia mojawapo ya kuhakikisha tunalinda mazingira yetu na kudumisha maendeleo endelevu ya taifa letu. Na nasisitiza maendeleo endelevu, kwa sababu maendeleo usipoyawekea utaratibu kwamba yakawa maendeleo endelevu, unaweza ukafanya mambo mengi, lakini baada ya muda mfupi yote yakafa. Lakini kama umewekea utaratibu ili yawe maendeleo endelevu, basi yatakuwa na manufaa kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Pamoja na shughuli hii ya kupanda miti, ni muhimu pia kutambua mchango muhimu wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kujenga taifa letu na kudumisha umoja nchini mwetu. Jeshi letu limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha utulivu na kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Napenda kuwashukuru sana kwa juhudi hizo za kipekee. Natoa wito kwetu na wananchi wote kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika shughuli ya kupanda miti na pia kuendelea kudumisha umoja na mshikamano wetu kama taifa moja lililoungana.
Sehemu nyingi utakwenda utaona miti imepandwa. Miti ikishapandwa inaachwa pale pale. Uongo kweli, mkuu wa mkoa? Ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi, tunatumia rasilimali nyingi kununua hii miti, lakini ikishapandwa tunaiacha pale pale. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote kwa ujumla wake kwamba tunapoipanda miti basi tuhakikishe kwamba tunaitunza, tuwe na utaratibu wa kufuatilia. Mheshimiwa Naibu Waziri, pendekezo langu mimi kama itawapendeza nyinyi kama wasimamizi wa shughuli hii ni kwamba kabla ya kupanda miti wakati unaofuata tuanze kwa kufanya tathmini. Tulipanda mingapi mwaka jana, mingapi imekua, mingapi haikuweza kukua, sababu gani na nini tufanye. Nafikiri tukiweka utaratibu huo wa kufuatilia, basi kweli ile dhana ya kwamba kila mtu atunze mti wake itaweza kutekelezwa. Mimi na kuahidi kwamba ule mti niliupanda pale, na huu sio wa kwanza, ni wa pili nafikiri hapa JKT. Nitakuja kila baada ya robo mwaka kuhakikisha kwamba mti wangu uko vizuri, na nitatoa taarifa kwenu kwamba nimekuja na mti wangu unaendelea namna gani. Nikiweza kufanya mara nyingi zaidi ya hivyo nitafanya, lakini nina imani hapa mkuu wa JKT atanisaidia kuhakikisha kwamba pamoja na mti wangu na miti yote tuliyoipanda yote itastawi inavyotarajiwa. Waheshimiwa wageni waalikwa, kwa kumalizia nipongeze sana Jeshi la Kujenga Taifa kwa kazi kubwa na nzuri ya kuwajengea vijana wetu uzalendo, ukakamavu, uhodari na kuwapatia stadi za maisha ili waweze kujijengea maisha yao wao wenyewe, lakini pia kulitumikia taifa letu kwa uzalendo na ukakamavu. Niwaombe vijana wote mnaopata mafunzo ya JKT kuwa mfano bora na kuwa raia bora wa taifa letu na kupanda chachu kwa wengine wote wanapowaona nyinyi mkiwa mfano bora, basi mtapanda mbegu ya uzalendo na mtapanda mbegu ya uraia bora kwa wananchi wote katika maeneo mtakayokuwa.
Kwanza kabla ya yote, nami nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa kuwa ametujalia tumekutana hapa asubuhi ya leo sote tukiwa wazima wa afya. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya Wizara ya Ulinzi, lakini kuipongeza watumishi wenzangu kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais, sambamba tukizingatia kwamba tunaelekea kwenye miaka 60 muhimu sana ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Vile vile kwa niaba ya Ofisi ya Makamu wa Rais na kwa kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Tax kwa kutenga muda wako kuwa hapa na sisi kuendeleza shughuli hizi za upandaji wa miti ambazo ni moja miongoni mwa shughuli muhimu sana katika maisha ya binadamu, zaidi ukizingatia sasa kilio cha dunia, ukiachia mbali maradhi na mambo mengine, dunia sasa imejielekeza zaidi katika uhifadhi, utunzaji wa mazingira na kupambana dhidi ya athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo mostly inasababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu, hasa zikiwemo shughuli za ukataji wa miti, uchomaji wa misitu, shughuli za kilimo, shughuli za mifugo, shughuli za masuala ya madini, shughuli za makazi na shughuli nyingine za uvuvi katika maeneo tofauti. Lakini chengine, hongereni sana. Nimesikia hapa wakati mkuu hapa anaeleza mumeanza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tuelekee katika matumizi ya nishati mbadala ama nishati safi ya kupikia. Hatuwezi kuwa tunapiga kampeni tupande miti, wakati huo huo bado tunaelekea katika kukata miti ili tupate kuni, tupate mkaa. Sasa hongereni kwa kazi hii mlioifanya, lakini kwa kutekeleza maelekezo haya, maana hata sisi kama wizara tulishatoa maelekezo. Sasa hivi wananchi waelekee katika matumizi ya nishati nyingine mbadala, rather than kutumia kuni, rather than kutumia mkaa ambao lazima tuende tukakate mti. Hakuna mkaa wa chuma, maanake lazima mkaa wetu tukate mti tukapate kuni tupate mkaa tutengeneze. Kwa baada ya kutuambia kwamba sasa mmeanza kutekeleza hili, sisi tunawapongezeni sana kwa kuendeleza juhudi hii.
Niwashukuru sana Wizara ya Muungano na Mazingira kwa kuendesha kampeni hii katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, leo nafikiri ni siku ya tano tangu tumeanza. Kila siku tuna shughuli ya kupanda miti kwa mawaziri mbalimbali ambao wameshirikiana nasi kuhakikisha ile dhamira ya Dodoma ya kijani inaendelea kukamilika. Mheshimiwa Naibu Waziri, tuwashukuru sana, tutolee salamu kwa waziri na viongozi wengine. Mimi niseme kwa mkoa wetu wa Dodoma tumeshajipanga vizuri kuona Dodoma inakuwa ya kijani. Kila wakati msimu wa mvua ukianza, tumekuwa na maelekezo ya serikali ya miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri, lakini kwa mkoa wa Dodoma hata katika mpango mkakati wa kitaifa imepewa kitengo maalum au eneo maalum ambalo linaelezea Dodoma kama mkoa wa kimkakati wa kutengenezea mazingira kwa kipekee. Tangu mvua zilipoanza tumeendelea kupanda miti kupitia kampeni mbalimbali ambazo zimetolewa na viongozi wetu, lakini pia ambazo zimeanzishwa na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais alianzisha kampeni ya Soma na Mti. Sasa hivi kila shule, kila mwanafunzi anakuwa na mti wake. Niwashukuru hapa pia JKT kupitia siku ya leo, kuwashukuru sana kwa kushirikiana nao kutunza eneo la Mzakwe ambalo ni eneo linalotegemewa sana na maji, zaidi ya 90% ya maji katika mkoa wetu wa Dodoma. Wamefanya kazi nzuri na wamefanya hata yale tuliokuwa tuna hofu nayo katika lile bonde sasa hivi yamepungua.
Kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma, nachukua fursa hii kuwashukuru wageni wote waalikwa kuhudhuria tukio hili muhimu. Naomba kutumia nafasi hii kuwakaribisha sana wageni wote katika eneo hili la makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kutekeleza zoezi la upandaji wa miti katika eneo letu kama kumbukumbu ya kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, kama tunavyotambua utunzaji wa mazingira ni suala muhimu sana katika jamii na taasisi zetu. Utekelezaji wake unadumishwa zaidi na upandaji wa miti ambao ni rasilimali muhimu sana katika nchi yetu. Upandaji wa miti katika maeneo umesaidia sana kutunza mazingira, upatikanaji wa mvua, hutupatia hewa safi na hupunguza hewa ya ukaa kwenye mazingira yetu. Lakini pia mazao ya miti kama mbao, mkaa na kuni, hizi ni baadhi tu ya faida za miti. Jeshi la Kujenga Taifa katika suala zima la utunzaji wa mazingira limeendelea kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya vikosi vyetu. Kwa mwaka 2023, Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake limefanikiwa kuotesha na kupanda miti ya kivuli, mbao na matunda idadi inayofikia 75,800. Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka huu linatarajia kupanda miti ya aina mbalimbali kama nilivyosema hapo juu, idadi 100,000 kwa vikosi vyake vyote.
Kabla ya kutamatisha ziara yake, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax Mbunge akaamua kufanya ukaguzi wa mti aliyoupanda miaka 3 iliyopita. Hali ilikuwa namna hii. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tufuate pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Website yetu ni www.moderns.go.tz.